Okay, sawa. Sasa kwa sababu jana tulikuwa tumesoma kuhusiana na ile mada ya jana, nadhani sidhani kama kutokuwa kuna swali limebaki, kwa sababu jana tulikuwa tunaimalizia, tulianza kuidiscuss tangia majuzi na jana tukawa tumeimalizia ile mada ya kuhusiana na change of character.
Naam.
Change of character hasa ndo tuliangalia jana, lakini break of structure tuliziangalia siku zilizopita. Kwa nadhani kwenye change of character na break of structure hapo tutakuwa tupo sawa sawa, ili hapa tuanze kusoma mada mpya kabisa, yani siku ya leo. Kama lakini kutakuwa kuna swali bado katika hizo topic, basi utaniuliza hata kwa baadaye au mtaniuliza kwa siku zingine, siku za lini, hamna shida yoyote.
Okay, tuko pamoja.
Tunaweza tukaipangia ratiba yake ya kipekee, tukaifanyia revision kidogo, tutaangalia namna jinsi itakavyokuwa, lakini na move on, tunaendelea na strategies na mbinu nyingine ambazo zitatufanya tuwe na shabaha ya kupata entry sahihi kwenye masoko haya ya financial. Sasa leo nataka ndio nakusikia.
Ndio kaka, samahani samahani kidogo, nina wazo kidogo.
Sawa sawa.
Nilitamani, unajua kuna muda mwingi maswali yanafanya kipindi kiishe bila kusoma.
Nini?
Nikawa nasema nilitamani tungekuwa mfano tukisoma wiki nzima tunapata ndani ya zile siku 5 tunapata siku moja ambayo inaweza ikatupa sisi muda wa kuuliza maswali pale tunapokuwa tunafanya revenge tukiwa wenyewe.
Ah, okay.
Kwa sababu si unatufundisha
Haina shida hiyo. Hiyo na yenyewe ni safi tu.
kwa sababu kisha tufundisha sisi tunapata muda wa kujisomea.
Ndio ni kweli. Na yenyewe ni safi.
Kwa hiyo zile changamoto tunazokutana nazo tukija kuuliza kwenye kipindi kama hivi na tunatakiwa tuanze kipindi kipya, ni kama tuna confuse kipindi ambacho kilitakiwa kifanyike.
Ah, okay, sawa.
Ya, ni sahihi.
Hapo ni sawa, ni wazo zuri pia. Basi tutakuwa tu mtu kama unakuwa na wazo lako unakuwa unalihifadhi au unaliandika pembeni, hata kama siku ambayo kabla hatujaanza kipindi unaweza ukaniuliza, basi itakuwa safi tu.
Ya,
Umeona, tutakuwa tunaendelea kama namna hiyo. Sasa leo ngoja nimkubalie mtu mmoja hapa ili tuendelee. Leo nataka tusome topic moja hii ambayo nadhani mtakuwa mshaisikia baadhi yenu, wengine mtakuwa bado hamjawahi kuisikia, lakini ni topic moja ambayo ni maarufu sana kwenye masoko haya ya forex. Inaitwa support and resistance. Support and resistance. Kuna mtu hapa kati yenu nishamfundisha hii topic ya support and resistance ili nijue na nawafundisha vipi?
Mimi ndio.
Na eh?
Mimi hapa.
Ah, wewe nishakufundisha Juma eh?
Ya.
Ah, okay. Fredi lakini bado sijakufundisha hii, si ndio Fredi?
Bado kabisa.
Okay, sawa. Ngoja sasa tuipige hii topic. Najua na Rhino na yeye atakuwa hii bado bado kwa sababu bado ndo tunaanza. Basi ngoja niifundishe hii. Wewe Juma ambaye tayari unaijua, basi utasikiliza tu, maana yake utaendelea kujazia maarifa ili tu move wote, ili tutoke wote kwenye level fulani, ili tuwe wote tunaenda kwa pamoja. Sasa tukishakuwa tayari wote tumeshazimaliza topic fulani, tunakuwa tunaenda katika mtiririko unaoeleweka, ili tusipishane pishane kama ambavyo tunapishana sasa hivi. Kwa hiyo utatusikiliza ili hawa ambao bado hawajaisoma hii topic na wenyewe waweze kuifahamu na kuielewa vizuri, kwa sababu ni topic vile vile popular. Umeona, kwa sababu ni topic kubwa sana ambayo tunaitumia kwenye technical analysis. Hii ni technical analysis. Support and resistance. Support and resistance hizi ni levels. Kwanza unachotakiwa kujua hizi ni level. Hizi ni level. Yaani kuna sehemu ambapo bei inavyokuwa kwenye hili soko hili, nadhani wote tunajua kwamba soko lina, niliwafundisha zile market structure za masoko. Kuna structure ya uptrend, kuna structure ya downtrend, kuna structure ya ranging, kuna structure ya choppy. Hizo structure hizo. Sasa hizo structure zinavyokuwa zinatembea kwenye soko, ndo tunaona kama hivi soko linatembea. Kuna sehemu zinapatikana ambazo zoni au level ambazo hizo level zinakuwa ni level za support na level zingine zinapatikana zinakuwa ni level za resistance. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba kama hivi unavyoliona hili soko hili, sehemu ambapo litaenda likageuza kwa haraka haraka tu kama hapo pap, hiyo ni level.
Umeona bei ilivyokuja hadi kwenye hii level ika drop down. Manake hiyo ni level imegeuza hapo kwenye level. Tuna mark hiyo level. Lakini ukija tena huku chini unaona hii ni level. Hizi zote ni levels tofauti tofauti hizi bei inapoishia. Hizi ndo level, ndo level tunazozizungumzia. Sasa support and resistance sio kwamba kila level kama ninavyozichora hapa ni level. No, hapo ndio ujue kwamba nini maana ya level. Lakini support and resistance ni zile level ambazo zinakuwa bei ina react kwenye hizo level multiple times na ina condition zake na kuna sifa ya level ili tuseme kwamba hii level ni support au hii level ni resistance. Kuna sifa za hiyo level lazima tuiangalie. Sasa tukisema kwamba tunasema support and resistance, tuanze moja kwa moja kuchora michoro hapa. Support and resistance, kwanza sifa ya kwanza support and resistance. Moja, tuanze na soko la ranging kwa sababu hili ndo soko rahisi sana kulielezea na hata wewe kulielewa, alafu tutakuja kwenye soko gumu kulielewa la uptrend na downtrend. Hili soko hili la ranging hapa, kwenye hili soko la ranging hatuumizi kichwa kwa sababu tunapata moja kwa moja level ya chini na level ya juu. Nitachora hizi level alafu nitakuja kuzielezea sifa ya hizi level ili tuzifahamu. Umeona, hiyo ni level ya resistance juu na hii chini huku ni level ya support. Hizo hapo ni levels. Ngoja niipe rangi tofauti ili no, niipe rangi. Hizi ni level na katika hakuna soko rahisi. Yaani niwaambie kitu kimoja, hii ni mbinu ambayo ni mbinu very very popular. Hii mbinu ya support na resistance hakuna trader ambaye haijui na hakuna trader ambaye haitumii. Most of the time inatumika sana, yaani ni mbinu popular, na ukiwa hujui hii manake hauwezi ukawa trader. Yaani hakuna trader ambaye haijui mbinu ya support na resistance. Lakini hiyo haimaanishi kwamba kila muda inafanya kazi au inafanya kazi kwa 100%. Umeona, sometimes haifanyi kazi, lakini kinachotakiwa ni kwamba ni kile kile kama ninavyowaambia kwamba kuijumlisha na mbinu nyingine bora zaidi, afu upate tokeo, mbinu zote zikupe matokeo ya aina moja, hapo ndo inafanya kazi zaidi. Lakini hii ni mbinu ambayo inatokea most of the time kwenye masoko. Hii setup inatokea most of the time kwenye masoko, ila tu unachotakiwa kuelewa wewe ni conditions zake. Usiiendee blind blind, kwa sababu ni mbinu popular sana. Maana yake hata hao market maker huwa wana trap, wanatengeneza mtego ambao unafanana na hii, alafu wewe ukiingia wenyewe wanaenda kinyume na wewe, unapoteza hela. Unaona, kwa sababu ni mbinu popular. Sasa sisi tunavyoistudy, tunaistudy kama professional trader, tunatakiwa tuijue uzuri wake, ubaya wake na namna jinsi ya kuitumia na mazingira gani ya kuitumia, mazingira gani ya kutokuitumia. Unaona? Sasa tukianza na hili soko ambalo ni ranging, hapa naandika kabisa hili soko tunaloanza nalo ni soko ambalo ni ranging. Rhino, wewe sio na wasiwasi, najua utakuwa na maswali mengi sana, lakini wewe nisikilize tu, maswali yako utayapata majibu, utayapata majibu yake. Nitatafuta session ambayo nitakufundisha wewe mwenyewe peke yako kwanza, nitakupa mwangaza, utaelewa kitu gani tunachokimaanisha hapa. Japokuwa hii topic ni mpya kabisa, kila mtu hapa ni mtu mmoja tu ndo ambaye tayari anaifahamu, lakini wote bado ndo tunaisoma kwa pamoja. Ila wewe najua ni special case kwa sababu ndo kwanza tunaanza, manake kuna vitu tulitakiwa tuanze navyo, lakini najua hapa ninavyokufundisha hivi vitu utavielewa kama vilivyo, alafu nitakuja kukujazia knowledge nyingine ambayo itakufanya uta connect dots na utaelewa nini tunachokimaanisha. Sasa hii ni ranging market, ni soko ambalo bei inatembea katika level fulani. Katika hii soko la ranging market bei inatembea katika level fulani, kama nilivyokuambia ni rahisi sana kupata support na resistance. Na hapa ndo napotaka niwaambie na sifa ya support na resistance ili tujue jinsi ya kuzikamata support na resistance. Support na resistance, kitu cha kwanza kabisa, sifa ya kwanza ya level, ili tumark kwamba hii ni level ya support au hii ni level ya resistance, lazima tupate multiple rejection. Na hii naomba niandike tena, vitu muhimu napenda kuandika ili tusivisahau. Tunasema kwamba multiple rejections. Tukipata sehemu multiple rejection, multiple rejection ni kama kukataliwa. Unaona, kukataliwa maana yake tunavyozungumzia sasa kwenye masoko hapa ni zile kona bei inapanda juu afu inakuja inaanza kudrop pale inapoanzia kudrop ile ni kona. Umeona eh? Lakini katika lugha sasa ya kitaalamu, lugha ya kitrading tunasema kwamba zile tunaziita swing point.
Tunapokuwa tupo kwenye trading tunaziita swing point. Swing point ninazozizungumzia naziwekea cycle hapa ili uzielewe ni hizi. Hapo kuna swing hiyo, hapo kuna swing hiyo. Sasa hapo kwanza naomba nizungumzie hayo maduara mawili. Hizo ndo swing point. Hizo ndo swing point na hizo ndo rejection. Ninavyosema kwamba rejection ndo hizo, maanake bei imekuwa rejected, imekataliwa. Hapa bei ilikuwa ina tuje hapa kwanza, kwa sababu hapa ndo movement ilipoanza kuichora. Hapa bei imekataliwa isiendelee kushuka chini zaidi. Kwa hiyo bei imekataliwa isiendelee kushuka chini zaidi, maana yake hii ndo rejection. Buyer wamereject bei isiendelee kushuka. Seller walikuwa wanaishusha bei, lakini buyer, trader ambao wananunua sokoni wamekataa. Sio kwamba wanakataa kwa maneno au kwa kupiga kelele. Ngoja ni wa mute hapo, ili naona kuna mtu kwake huko kuna kelele kelele. Na wa mute yote afu mtakuwa mnanisikiliza. Hapo sawa. Multiple rejections. Nasema kwamba sifa ya sifa ya hii tunasema kwamba ili tupate level ya support au level ya resistance lazima tupate multiple rejection. Multiple rejection ni kitu gani? Multiple rejection ni zile level ambazo bei inakataliwa zaidi ya mara mbili. Bei inakataliwa zaidi ya mara mbili. Inawezekana ikawa inakataliwa kupanda juu zaidi ya mara mbili au bei ikawa inakataliwa kushuka chini zaidi ya mara mbili. Kwa hii kesi yetu hapa, bei imekataliwa kushuka chini zaidi ya mara mbili. Haya maduara mawili, manake haya maduara yamekataa. Kwanza hapo yamekataa, manake ngoja nikuwekee na hii niunganishe hii ili upate picha vizuri. Bei ilivyoshuka hadi hapa, hapa ikakutana na forces za buying. Kwa hapa kwenye hii level kuna buying forces. Kuna nguvu za watu wanaonunua. Watu wanaonunua hapo wananunua kwa kiasi kikubwa kwenye hii level. Umeona? Ndio maana bei ikifika hapo inageuza direction, inarudi tena ilipotoka, kwa sababu kuna nguvu ya watu wanaonunua. Sasa maana ya hii resistance, naanza kwanza na resistance alafu nitakuja na support, au naweza nikaanza na support level alafu nikaja na resistance. Lakini maana, kwa mfano, maana ya support level, mpaka tuseme kwamba hii level ni support level, ni lazima tupate multiple rejection. Hiyo ndio sheria ya kwanza, kanuni namba 1 hii. Lazima tupate, kama hakuna multiple rejection on the same level, hapo manake hiyo tayari hatuwezi kusema kwamba tuna support level au tuna resistance level. Na multiple rejection ndio hii ninayokuonyesha kwamba hapa bei imekataliwa kwa kesi ya support level, kwa sababu support level ni ile ambayo level inayotokea chini, level ambayo inaonyesha buyer wana resist au wanakataa bei isiendelee kushuka chini. Buyer wanakataa bei isiendelee kushuka chini, hapo ndo tunapata support level. Support level. Na hapo ndo kama unataka kununua ndo sehemu ya kubuy kwenye hizi support level. Sasa ili tupate support level, manake kama nilivyokuambia lazima tupate multiple rejection au swing point. Kitaalamu zaidi tunaziita swing points. Naomba niwaandikie hapo kwa sababu nisipowafundisha mtakutana nazo sana na zitawavuruga. Umeona hizi duara nilizowacholea hapo, aka zinafahamika kama swing point kitaalamu zaidi. Sasa ukishaona tayari hizi kwenye on the same level, kwenye level moja bei imekataliwa, imekuwa rejected, imekataliwa kwenye hiyo level zaidi ya mara mbili, tayari hiyo ina qualify kuwa level au zoni. Ndo hii unakutaga tunaicholea namna hii. Hii ni zoni tunaiwekea hivi, manake kama hapa mimi tayari nasema hii ni support level au support zone, ni zone ya support, ni zone ambayo buyer wananunua katika hiyo level. Bei kila ikifika kwenye hiyo level, buyer wanaingiza maso zao, wanaingiza mitaji yao, wana buy kwa kiasi kikubwa, bei inapanda. Na hiyo tunaiprove kutokana na hizo swing point mbili, hizi swing point mbili ambazo zinaonyesha ni jinsi gani seller wauzaji walivyokuwa wanauza na kuishusha bei, alafu wakakutana na nguvu ya buyer, bei ikabadilisha direction. Ilipobadilisha direction, hiyo ndo rejection, na tukipata rejection zaidi ya mbili, hiyo ndo inafaa kuwa level ama zone. Hiyo ni kwa kesi ya hapa chini. Lakini alikadhalika sasa ukikuta kwa mfano, nikuongezee hapo, hiyo sheria yake ni kwamba multiple rejection, lazima upate multiple rejection on the same level.
Zisiwe hizi rejection eti zimekaa namna hii hivi ukasema kwamba hizo ni multiple rejection. No, lazima ziwe on the same level, kwenye level iliyokaribiana. Haiwezi ikawa exactly ni level ile ile kwamba kwenye sasa hivi bei imekataliwa kwenye shilingi 2000 alafu baadaye tena bei ije ikataliwa kwenye 2000 hapo hapo. No, mara nyingi huwa inaweza ikawa tofauti kidogo. Inaweza sasa safari hii bei ikakataliwa kwenye 2000, umeona buyer wakabuy kwenye 2000, alafu seller wakija wakishusha tena bei ikifika kwenye hizo level, ukashangaa ikaja kubadilisha direction, kugeuza kwenye labda 2300 au sometimes 1900, 1800, yani haiwezi ikawa exactly 2000 ile ile. Kwa hiyo ndio maana tunaita level na ndio maana tunaimark kwa hichi kitu kama triangle. Tuchori mstari mmoja, kwa sababu ukichora mstari mmoja maana yake inatakiwa iwe exactly kama ni 2000, bei imereact kwenye 2000 hiyo hiyo, kitu ambacho sio utaratibu wa hii strategy yetu. Hii strategy yetu inaitwa support and resistance level. Hizi ni level na hizi level tunaweza tukazimark kwa hizi block kama namna hii. Hii ni level, manake bei ikigusa tu kwenye hii level sehemu yoyote ile, hata kama ingekuwa hapo tayari na consider hii ni zone. Hata kama ingekuwa iko hapo na huyu akaja hadi hapo chini, tayari hii inasema kwamba bei imeenda imegusa kwenye zone ya support level, kwenye zone ya support. Umeona hapo? Ukikuta duara sasa hizi swing point ukizikuta zaidi ya tatu, zaidi ya mbili, maanake labda ni mathalani hapa ingekuwepo swing point nyingine, maanake hiyo ni nzuri zaidi, ni advantage zaidi, kwa sababu hiyo ndio inaonyesha kwamba hicho kitu ni real. Yani hiyo kwenye hiyo level, hiyo kweli level ya support ina nguvu. Tunasema kwamba hiyo level kama ni support level ina nguvu. Ukikuta swing point zaidi ya mbili, zaidi ya tatu, hiyo swing point, hiyo level ina nguvu, kwa sababu wanunuzi, yani fikiria kuhusu hili, wanunuzi zaidi ya mara tatu wamenunua katika bei hiyo ya shilingi 2000. Sijui kama hapo, yani trade ujue inafanana kabisa na maisha yetu ya kawaida tunayoishi uraiani huku. Ni wewe tu kutumia akili yako kutranslate, kubadilisha kitu kinachofanyika kwenye trading kukileta katika maisha ya kawaida. Ni kwamba bei kama unafanya biashara labda ya mpunga, alafu unanunua gunia la mpunga shilingi 50,000, alafu kila mara ukija kununua labda umekuja mwezi wa sita umenunua 50,000, umekuja mwezi wa nane umenunua tena shilingi 50,000, umekuja tena mwezi wa tisa au mwezi wa 10 umenunua kwa bei hiyo hiyo tena ya shilingi 50,000 au 50,000 na kidogo, lakini unacheza hapo hapo kwenye shilingi 50,000. Manake hiyo unaweza ukasema kwamba hii ndo bei ambayo ndo kama wanasemaga bei elekezi, kwa sababu zaidi ya mara tatu umeikuta bei hiyo hiyo, zaidi ya mara tatu bei inaendelea kuwa ni hiyo hiyo. Kwa hiyo ndo kama bei elekezi kwa kipindi cha muda fulani, ndo kama hiyo. Unaona, ndo hapa tunavyo translate hiyo logic kwenye hii mbinu kwamba buyer wamereact, kwa sababu hizi zone, hizi rejection kama ninavyokuambia, rejection sio kwamba rejection ni kwamba buyer wanakataa bei isiendelee kushuka. Kwa hiyo buyer wamekataa zaidi ya mara tatu hapa. Buyer wamekataa zaidi ya mara tatu bei isishuke kwenye hii level. Kwa hiyo tunaangalia tu hii ni bei gani, ni shilingi ngapi? Ni 149.242. Hii ni USD JPY. Kwa tunajua hii level ni muhimu sana. Zaidi ya mara tatu buyer wana buy kwenye hii level ya 2000 ya 149.240. Tunajua hii level ina umuhimu. Kwa hiyo bei tukiona tena inakuja kureact kwenye hii level, tunajua kabisa kwamba nini kitakachotokea. Na hiyo ndo sababu inayopelekeaga ranging market unakuta inakuwa ndefu, yani ranging inakuwa inaenda kwa muda mrefu ranging, kwa sababu bei inakuwa inatembea katika level fulani, na buyer na seller wanakuwa wana act according, wana buy kwenye level ya support, wanakuja wana sell kwenye level ya resistance, na wanasababisha hiyo movement inakuwa real, inajitengeneza kweli ranging kama namna hiyo mpaka ije itokee upande mmoja aidha wa buyer au wa seller waje wa push kwa nguvu, ndo watasababisha kulivunja soko, aidha lielekee chini sana au lielekee juu sana, na hapo ndo tunapata downtrend ama uptrend. Sasa ukipata tena swing point, ukija ukizikuta swing point zipo nne, hiyo pia ni advantage kubwa zaidi, kwa sababu inaonyesha kwamba zaidi ya mara nne buyer wamereact kwenye level hiyo. Kwa hiyo maana yake ikija mara ya tano bei ikafika kwenye hiyo sehemu mara ya tano, tunatarajia kwamba buyer wanaweza wakareact tena kubuy kwenye hiyo level na kusababisha bei ipande. Kwa nini? Kwa sababu buyer wamekuwa wakireact kwa kipindi hicho ambacho wewe una trade au unafanya uchambuzi wako. Buyer wamekuwa wakireact katika hiyo bei kwa kipindi cha hivi karibuni. Buyer wanakuwa wakireact kwenye hiyo bei, wakibuy kwenye hii level. Kwa hiyo ikifika kwenye hii level tunakuwa tunajiposition kubuy. Hii ni soko la ranging. Hapo ndio uelewe hii ni ranging market. Ni tofauti kabisa tukienda kwenye trending markets.
namna yake tofauti, ila hapa unatakiwa uweke mindset yako kwenye ranging market, namna jinsi ya kulitrade. Lakini sasa angalizo hapo hapo kwenye hii strategy ni kwamba katika hii level usikariri, kwa sababu kuna wakati unafika hii ina nani inavunja level. Kuna wakati ambao huwaga inafika inavunja level, kwa maana ya kwamba kama ikifika wakati ranging imeenda afu inataka bei kushuka, ndo kama kitu nilichokuwa na wafundisha jana kile kwamba change of character, inabadilisha character, inaanza kudrop chini zaidi. Kwa hiyo ukikariri kwamba kwa sababu nimekuta swing point mbili au tatu, maana yake hapo hapo mimi niingie ni buy bila kuconsider au kujumlisha na mbinu nyingine, maana yake hapo utakuwa wewe unafanya gambling. Lazima hii tunaijumlisha na mbinu nyinginezo, tunaijumlisha kwanza na news. Lazima ujue kabisa hii unapokuwa unaitrade wakati ambapo hakuna news. Na hii ngoja niwaandikie hapa, hii inaitwa fading strategy, inaitwa fading strategy. Ni strategy kubwa sana hii. Unaona sasa hii strategy ninachotaka kuwapa angalizo ni kwamba, na ninachotaka kwamba tusikalili ni kwamba kuna wakati ambao wewe unaweza ukasema, kwa mfano nimeona hapa, nimeona swing point zaidi ya tatu au zaidi ya nne. Kwa maana yake najua moja kwa moja kwamba bei inaenda kupanda. Si bei imefika sasa hivi hapa kwenye hii level, mimi nakuja na buy hapo. Ehe, ngoja niweke hapo ili tuende kwa mifano ambayo ina uhalisia zaidi. Nakuja naenda long hapa na buy hapa na target kwamba bei itapanda hadi hapo, naweka target zangu, stop loss labda naiweka kwenye hiyo level. Lakini hii bei inakuja inaniprove. Kuna wakati ambao inakuwa sasa ndo wakati wake umefika, bei inachana, inavunja hizi level, kwa sababu hizi level za support na resistance huwa zina trade kwa kipindi fulani, alafu inakuja inavunjwa, either buyer wanaivunja wanapasua kuelekea juu, bei inapanda, ama seller wanaivunja wanapasua kuelekea chini, bei inashuka. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Ni pale pale kwamba usikalili. Ukikalili utapoteza hela, utajikuta unapoteza hela. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wakati utafika bei itakuwa itataka kubadilisha direction. Sio kwamba soko muda wote linatembea kwenye ranging, soko linabadilika, linatembea kwenye mzunguko ule, linatoka kwenye ranging litaenda kwenye choppy, litaenda kwenye downtrend au uptrend, litarudi kwenye ranging choppy, linazunguka namna hiyo. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu umeikuta hii ranging basi wewe unaitrade tu bila kujumlisha mbinu nyingine. Sasa ukijumlisha na mbinu nyingine, hapo ndo unakuja kupata kitu ambacho kinakuwa ni bora. Na moja kati ya kitu bora kabisa cha kujumlisha na hii mbinu ni news kama news. Zile news nilizowafundisha kwamba unaenda Forex Factory unaangalia zile news. Kama kuna news yenye umuhimu, kama kuna news yoyote ambayo ina umuhimu na inatradiwa kwa siku hiyo, na wewe umeona hizi setup zako hapa, umeziona kabisa kwamba unaona bei inatembea kwenye range, alafu umeona labda swing point zaidi ya mbili, na ukaona kabisa kwamba bei inaenda kupanda hii. Labda nirudishe hapa hapa. Umeona swing point zaidi ya mbili labda. Ngoja nitoe hii duara. Umeona swing point labda hii na hii, hizi mbili, alafu ukasema kwamba mimi na buy bila kuangalia news, kujua kwamba kuna news gani katika hii pair ambayo unaitrade. Kwa kesi yetu hapa ni USD JPY, United States dollar dhidi ya Japanese yen. Kwa hiyo hii USD JPY ukiona hii setup imekaa namna hii, bei inatembea kwenye ranging, ni lazima uhakikishe kwamba unaenda kwenye kalenda, unaenda kuangalia kuna news gani ambayo inaihusu United States dollar kwa siku hiyo, au kuna news gani ambayo inaihusu Japanese yen kwa siku hiyo. Kama tu kuna news na labda kama ina umuhimu, zile news zenye rangi nyekundu kama ina umuhimu, hii strategy yote haifanyi kazi. Yani hii ndo forex ndo inapotaka sasa, hapo ndo uelewa. Na hii mimi naomba mnisikilize kwa makini, kwa experience yangu mimi ya kufundisha watu wengi sana kwenye forex trading, huwa wanachanganyikiwa kwenye kipengele cha kukalili. Ndio maana nawasisitiza sana kwamba msikalili, msikalili. Mazingira ya kwenye forex huwa yanaenda yanabadilika, kwa sababu forex inaendeshwa na watu kama mimi na nyinyi, binadamu ambao wana hisia, wanahisi sehemu fulani kuna vita, mafuta yatapanda bei, tununue au tuuze, si unanielewa? Wanaendeshwa yani, ndio maana tunasema kwamba Fear and greed ndio vitu vinavyoendesha trader na automatically vinaliendesha soko. Fear and greed, hofu pamoja na matarajio au matamanio. Unaona? Na fear and greed ukija ukienda deep ndo unakutana na ndo inasababisha demand and supply. Na demand and supply ndo kama mafuta ambayo yanasababisha soko lile lipande au lishuke. Sasa nataka muwe watu ambao mnaelewa kwenye hili soko, na ndio maana hiyo nawaambiaga sometimes unakuta mtu kuna siku unaweza usipate setup kabisa, yani unaweza usione kabisa setup, na sio kesi, sio issue, kwa sababu soko la forex sio kwamba lazima utrade kila siku. Ukisema kwamba lazima utrade kila siku, ujue utapoteza. Hiyo mindset haipo kwenye trading. Mtu una trade kwa opportunity, hata kama utatrade labda mara moja kwa mwezi mzima, lakini hiyo mara moja iwe ni opportunity umeiona na umeipata opportunity, umeitumia vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima uwe mtu wa shabaha, lazima ulenge kwamba nikiingia kwenye hii entry possibility za bei kwenda upande wangu ni possibility ni 60% kupanda juu, na entry za namna hiyo ndio unazotakiwa uzitafute. Hata kama zikiwa chache kwa mwezi unapata entry moja mbili, lakini ingia kwenye entry ambazo una uhakika nazo, na sio kuingia ingia tu kwenye trade kwa sababu tu kuplace buy au sell ni rahisi tu, una place unaingia. No, unatakiwa uingie ukiwa umejiridhisha. Na hiyo ndo maana nawaambia kwamba hizi mbinu zinahitaji akili sana, na ndio maana watu wengi watakwambia mbinu hizi zinafanya kazi sometimes, sometimes hazifanyi kazi. Ni kweli zinafanya kazi sometimes, sometimes hazifanyi kazi, lakini sometimes unakuta mtu mwenyewe unalazimisha kuitumia mbinu katika mazingira ambayo hayaruhusu. Ndio kama hapa ninavyowaambia, hii ni mbinu ambayo inatumika sana, fading strategy, na ni mbinu ambayo ni mbinu kubwa sana kwenye hili soko likiwa lina range. Soko likiwa lina range, mtu trader yoyote muulize jinsi ya kutrade soko linalo range, atakwambia tu unanunua bei ya chini, unauza bei ya juu. Ambapo bei ya chini kwenye soko linalo range, bei ya chini ni kwenye support level na bei ya juu ni kwenye resistance level. Kwa hiyo unanunua kwenye support level, unauza kwenye resistance level. Hivyo ndivyo traders wanavyotengeneza hela kwenye soko la ranging market. Ni very simple. Lakini sasa ni kwamba unaweza kusema kwa nini sasa kila mtu angekuwa atengeneze hela kama ni very simple? Ndio kama hivyo ninavyokuambia kwamba sio kwamba yani siku nzima au siku mbili tatu au mwezi mzima litakuwa lina range. No, soko lita range tu kwa kipindi fulani. Likitoka hapo litaelekea uelekeo fulani, na linaweza likaelekea uelekeo wa kupanda afu likaja likaelekea uelekeo wa kushuka, likaenda zigizaga. Linafanya chochote linachotaka kwa sababu linaendeshwa na watu ambao ni watu wengi, ambao hao watu sio kwamba wanakaa sehemu moja wanapanga wote tukafanya kitu fulani. No, kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo na soko lenyewe litarespond tofauti tofauti kulingana na mawazo ya hawa trader tofauti tofauti. Sasa tukirudi hapa kwenye hii kesi yetu, ninachotaka muelewe ni kwamba kuna mazingira ambayo hii strategy pamoja na kwamba ni strategy nzuri, kuna mazingira ambayo huwezi kuitumia. Kwa mfano, mazingira kukiwa kuna news, huwezi kuitumia, itakuumiza kwa sababu news ndo tabia yake kuvunja hizi level. Yaani kukiwa na news tu, iwe ina umuhimu ama zile zenye moderate, umuhimu wa kawaida, zina tabia ya kuvunja hizi level. Tena usiombe iwe news yenye umuhimu, zina tabia ya kuvunja. Kama bei ilikuwa ina range, alafu kukawa kuna news yenye umuhimu inayohusu pesa fulani katika hiyo pair ambayo wewe unaitrade, ni vizuri ukasubiri mpaka news, matokeo ya news ije itangazwe, ijulikane, alafu hapo ndo ujipange sasa kutrade. Ufanye analysis baada ya news kuwa ishatoka, ufanye uchambuzi wako kama ni technical uzifanye hapo, upate kitu kinachoeleweka. Lakini ukisema wewe usiangalie, kwa sababu usipoangalia sasa kule kama kuna news au hakuna news, utakuja hapa kama kawaida, utafanya uchambuzi wako, utaona da, nimeona hii level bei imereact hapa, tayari mimi na buy hapa, utanunua hapo. Ukinunua hapo, maana yake umekariri, sivyo nilivyokufundisha mimi. Kama hujapita kule kwenye news, haujajua kuna news gani, ukaja tu moja kwa moja wewe ukafanya uchambuzi wako ukanunua hapa, hiyo sio dhambi yangu wala sio kesi yangu, hiyo ni kesi yako wewe mwenyewe, kwa sababu nimekusisitiza mara nyingi kwamba usifanye hivyo. Na ndio maana nawaambiaga kwamba trader yoyote kwanza, kabla kama unavyoamka asubuhi vile unaanza kufungua sio labda chati zako sio nini, kitu cha kwanza kwa trader huwa ni kalenda ya kiuchumi, economic calendar ndio kitu cha kwanza ambacho trader anatakiwa akifungue kwa siku husika. Kabla hujaanza kuangalia pair, kabla hujaanza kuangalia sijui bei inafanyaje, fungua economic calendar, angalia kuna news gani, na muhimu kabisa angalia pair au currency ambazo wewe unazitrade au umepanga kuzitrade zina news yoyote yenye umuhimu kwa siku hiyo. Ukiona zina news ambayo ina umuhimu, hapo strategy inabidi ibadilike, inabidi hapo sasa tutumie news. Hapo inabidi ujiposition kuangalia news, na news kuna namna yake ya kuzitrade. Umeona? Kuna namna yake ya kuzitrade, lakini ukiona kuna news alafu wewe ukafata hii mbinu ambacho imekwambia, mara nyingi utapoteza, mara nyingi utapoteza. Sasa ni wakati gani mzuri wa kuitumia hii mbinu? Hii mbinu inatumika wakati ambapo umeprove kwamba sokoni hakuna news kubwa leo inayoihusu USD JPY. Hapo jipigie makofi. Yaani hapo ni good good kwamba hakuna news, manake hakuna force nyingine kubwa itakayokuja sokoni itakayosababisha movement kubwa. Manake soko litaendelea kureact kulingana na buyer na seller waliopo sokoni ambao walikuwa wana buy na kusell before na wakawa wana buy na kusell katika level fulani, hao hao wataendelea kulipeleka soko katika direction ile ile, kwa sababu hakuna news. Waga ina tabia ya kuleta volume sokoni. Yaani kukiwa kuna news, trader wataingia kibao, watakuja kuitrade ile news. Si mnanielewa? Na hata hao market maker kukiwa kuna news, na wenyewe wanaingiza nguvu yao, wanasababisha wanafanya manipulation zao ili kutengeneza hela. Kwa hiyo kukiwa kuna news, yani kunakuwa soko linakuwa lina hatari, kwa sababu kila mtu anakuwa ametoa macho, au market maker ndo wanakuwa wako active, na hata hao mabroker na wenyewe wanakuwa wameamka, wanaongeza spread, wanafanya kama hivyo manipulation fulani, si unanielewa? Ndio maana kuna baadhi ya trader kwenye news, kuna baadhi ya trader ambao wana trade kabla ya news haijawa released. Kama news inakuwa released labda leo saa 10 jioni, trader wanaingia kwenye position saa 9 jioni au saa 9:30 jioni kabla news haijawa released, lakini hapo wanakuwa wenyewe wameshafanya analysis, wameshafanya uchambuzi, news itatokaje. Hiyo ni kundi la traders ambao ni trader ambao yani wapo wenye mafanikio na wanafanya hivyo. Lakini hao wanakuaga watu wengine wanasemaga ni wanakuwa wana insider, wanakuwa wana watu ambao wanawapa information kutoka kwenye government, kutoka kwenye sekta tofauti tofauti za kifedha ambao wanakuwa wanaelewa ya mambo ya financial markets. Umeona? Lakini kuna baadhi ya trader wengine ambao huwa wana trade yani wakati ule ule immediately baada ya news kuwa released hapo hapo. Kuna trader wengine ambao waga wana trade hivyo, wanakimbiza movement kwamba news imekuwa released sasa hivi inasema bei inashuka, na wenyewe wanaenda kusell. Lakini hasara ya hii mbinu ni kwamba always utachelewa, yani siku zote utachelewa, kwa sababu soko hauwezi kuliwahi hata siku moja. Yani kule kwenye news ikitangazwa leo kwamba sasa hivi imetangazwa kwamba labda USD inaenda kushuka thamani au watu walioajiriwa ni wachache katika nchi ya Marekani, which means kwamba US dollar itaenda kushuka thamani. Yani kitendo cha wewe kuiona tu ile news, ukija kule kwenye chati unakuta tayari bei ishashuka thamani. Kwa hiyo hasara ya hii mbinu ni kwamba always utachelewa. Alafu kuna baadhi ya trader wengine wanatumia approach namba 3 ambayo ni wanasubiri news iwe released, wanasubiri wale trader wanaokimbilia news wa trade, wanasubiri bei isettle, yani ile news, ile vumbi au zile shurba za ile news zipungue sokoni, zitoke. Baada ya news wanakuwa washajua kwamba direction ni ipi, kwamba kama dola itashuka itashuka, wanasubiri kuona zile noise wenyewe wanaziita zipungue sokoni, alafu ndo wanakuja wanaingia labda lisali moja baada ya news kuwa released au masaa mawili baada ya news kuwa released, wakiwa tayari wanajua nini kinachotokea fundamentally, wanajua kabisa kwamba USD inashuka thamani, wanatafuta level ya kwenda kuishusha kuingia kusell na vitu kama hivyo, unaona. Lakini hiyo ni kwenye news. Sasa ukiwa hapa, maana yake unatakiwa ujue jinsi ya kucheza chess, jinsi ya kucheza draft. Umeona, hizi ni mbinu zote, kwa hiyo lazima ujue unazitumia kwenye forex kama unavyocheza draft na unavyoingia kingi na hizi mbinu unaangalia kwamba hii mbinu nikiitumia wakati huu, je, itafaa? Sasa hivi kuna news, wewe mwenyewe unaona kabisa sasa hivi kuna news ina umuhimu, uje ufanye technical analysis hii ikwambie kwamba bei itapanda ifike kwenye hii level. Unaona kabisa muda huo labda kuna news, na unajua news, tabia ya news ni kupandisha, kusababisha volatility kubwa sokoni. Volatility ni ile movement ya kushuka kwa nguvu au kupanda kwa nguvu kwa bei. Manake utakuwa wewe mwenyewe unafanya vitu bila kufikiria kwa umakini. Unaona? Hiyo ni jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulizingatia sana unapokuwa unaitumia mbinu ya support and resistance kwenye hii ranging market, kwenye soko ambalo bei inatembea kwenye levels, kwenye level fulani. Sawa, hapo tuje tuongelee tena na hii hapa approach. Ngoja nitoe hizi kwanza, nitoe hayo, Rudishe hapo, tumzungumzie na huyu resistance sasa, ambaye resistance yeye anakuwa juu huku. Tuandike hapo resi, na yeye resistance maana yake ni ile ile, yeye ni kwamba seller ndo wanao resist, wanaokataa bei isiendelee kupanda. Seller wanakataa, buyer walikuwa wanaipandisha, seller wanakataa, wanakataa kwa kuplace order, wanakataa kwa kuplace order kwamba katika hii level wanasell. Kama unavyoona hapo bei imegeuza, na yenyewe ni vile vile inatakiwa, ina sifa zake, I mean, ina sifa zake, na sifa zake lazima tupate swing point zaidi ya mbili. Unaona kama namna hiyo, yani zipe rangi yake, lazima tupate swing point zaidi ya mbili. Tukipata swing point zaidi ya mbili, tayari hiyo inafaa kabisa kuwa level ama zone, na tukizipata juu kama hivi, manake ndo hiyo ndo inakuwa tunaiita resistance level. Hiyo ndo resistance level, unaona, kwa maana kwamba buyer wanapandisha bei, lakini kila wakifika kwenye hiyo bei seller wanaingia, wanasell, wanawazidi buyer, bei inashuka. Hicho kitendo kikitokea zaidi ya mara mbili kinatupa picha kwamba kwenye hiyo level, kwenye hiyo sehemu kuna nguvu ya watu wanaosell, watu wanaoenda short ambao ndo seller bearish. Kuna nguvu ya hao seller hapo, kwa sababu kila bei ikifika.